Majirani, tuzungumzie saa ya kifahari aliyovaa Rihanna wakati anatutambulisha mashangazi na maanko wa mtandaoni. Mtoto wake wa kike aliyojifungua anaitwa jina la Rocky. Baada ya kutupa mikato mbalimbali kipindi cha ujauzito wake, Rihanna amemtambulisha mtoto wake akiwa amevaa saa ya Audemars Piguet Royal Oak. Saa hii imesheheni na utajiri wa rose gold approximately 18K percent. Hapa jirani, kila sekunde inaimba luxury, ambapo it includes hizo hour markers za saa pamoja na huo mkanda wa kuzurura na majira, yani ni rose gold all over. Saa hii ni self winding watch. It's also called an automatic watch, means the watch mechanical movement powers itself through the natural motion of your wrist, meaning haihitaji kutumia betri, inajipower itself. Manual winding can be an option kama haijavaliwa muda mrefu to give it a jump start, lakini pia ina power reserve after being worn. It builds up power to reserve that allows it continue running for a period of time hata kama ukiwa umeivua. Hapa ndo nakubaliana na ule msemo unaosema ukishakuwa na pesa saa inakubeba, sio wewe unaibeba saa. Majirani, this is for sure. Binti yake Rihanna, mtoto wake ana thamani kubwa kuliko hii saa, but we need to talk about this watch. Thamani au gharama za saa hii in market price inaanzia dola za Kimarekani 80,000 mpaka 100,000 K, ambapo kwa Tanzania ni milioni 247 T shillings na ushe. Ukiachana na hii, Bad Girl Riri ana saa nyingi tu za gharama. Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie unakubaliana na ule msemo unaosema ukishakuwa na pesa saa inakubeba, sio wewe unaibeba. Au jirani yangu, kwako we simu yenye gharama na yenye saa inatosha tu. Bye.